Raia wa nchini Marekani anayetambulika kwa jina la Colin Gray mwenye umri wa miaka 54 ameshtakiwa kwa kosa la kumruhusu mwanaye Colt Gray mwenye umri wa miaka 14 kumiliki bunduki ya kijeshi ambayo imesababisha kuuawa kwa walimu wawili na wanafunzi wawili katika shambulizi lililofanyika siku ya Jumatano, Septemba 4 mwaka 2024 katika shule ya upili ya Apalachee huko Winder karibu na Atlanta nchini Marekani. Kesi hii inahusisha madai kwamba Colin hakuchukua hatua za kutosha kuhakikisha mwanaye anafuata sheria za umiliki wa silaha, jambo ambalo limesababisha mashtaka dhidi yake. Mashtaka haya yameibua mjadala kuhusu uwajibikaji wa wazazi katika kuhakikisha usalama wa umiliki wa bunduki ndani ya familia. Inasemekana kuwa Colt Gray aliacha darasa lake la Algebra 1 muda wa saa 3:45 asubuhi na alikwenda kugonga mlango wa darasa ambao ulikuwa unajifunga moja kwa moja, na ndipo mwanafunzi mwingine alikwenda kumfungulia na kumkuta ana bunduki mkononi na kukataa kumruhusu aingie. Badala yake, Colt Gray aligeukia darasa la jirani na kufyatua risasi. "Nilisikia milio ya risasi nje ya darasa langu na watu wakipiga kelele, watu wakiomba nisipigwe risasi," alisema mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 anayeitwa Mace Wright. Mmoja wa maafisa wa rasilimali za shule alikabiliana na mpiga risasi ambaye alijisalimisha na kuwekwa chini ya ulinzi, Sheriff wa kaunti ya Barrow Jude Smith alisema. Na baada ya hapo Colt Gray akazuiliwa siku ya Alhamis Septemba 5, 2024 katika vituo vya mahabusu vya vijana vya mkoa wa Gainesville na kufikishwa kortini kwa mara ya kwanza siku ya Ijumaa Septemba 6 mwaka 2024. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nje CBS pamoja na BBC vinasema kuwa mamlaka inachunguza ikiwa Colin Gray alinunua silaha hiyo ya mtindo wa AR kama zawadi kwa mtoto wake mnamo Disemba 2023. Colin Gray aliwaambia polisi mtoto wake alikuwa akichukuliwa shuleni na amekuwa akipambana na kutengana kwa wazazi wake, na rekodi za polisi zinaonyesha kuwa mama na baba wa mtoto huyo walikuwa katika harakati za kutalakiana na alikuwa akikaa na baba yake wakati wa kutengana. Kutokana na jambo hilo, inasadikika kuwa matatizo ya kihisia na kiakili aliyokuwa nayo wakati huo na mgogoro wa kibinafsi ilichangia uamuzi wake wa kutumia bunduki. Wachunguzi wanaamini kwamba kukosa usimamizi wa karibu kutoka kwa mzazi wake Colin Gray na kutompa mwongozo sahihi wa umiliki wa silaha pia ulichangia tukio hilo. Sababu hizi zimetajwa katika mashtaka yaliyowekwa dhidi ya baba yake Colin Gray kwa kushindwa kuzuia tukio hilo. Katika hatua nyingine, kesi ya Colin Gray inaangazia umuhimu na uwajibikaji wa wazazi katika usimamizi wa umiliki wa silaha, hasa inapohusisha vijana. Kuto kuchukua hatua za kutosha kuhakikisha kuwa sheria za umiliki wa bunduki zinafuatwa ndani ya familia kunaweza kuwa na matokeo mabaya kama ilivyoonyeshwa na tukio la kufyatua risasi lililofanywa na Colt Gray. Tukio hili linaibua maswali muhimu namna jamii inavyoweza kuzuia matukio kama haya kupitia elimu bora na uangalizi thabiti wa wazazi. Ernesta Mtasiwa, Makini TV.